Her Excellencies, Vice President, first congratulations for the very proud Tanzania.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunakupongeza Mheshimiwa Rais kwa ajili ya tuzo hiyo. Tuna fahari sana sisi wa Tanzania.
Yeah, mine is a very short one, Her Excellency.
Mimi tazungumza kwa ufupi sana.
I have one slide.
Nina slide moja tu hapo.
Can you put the slide, please?
Hebu naomba nione hiyo slide tafadhali kwenye skrini.
Can you put the slide?
Tafadhali skrini hiyo tuweze kuiona.
The last slide.
Slide ya mwisho kabisa kwenye hilo wasilisho. Tafadhali.
Yeah, Her Excellencies, why we decided to bring a railway network as part of technical presentation?
Mheshimiwa Rais,
Two reasons.
tuliamua kujumuisha reli kwenye wasilisho hili ni kwamba tuna sababu mbili.
The first reason, Excellency, is the fact that currently we are in discussion with African Development Bank to see how they can facilitate the other part of connection, especially DRC, Rwanda, and Burundi.
Kwanza ni kwamba kwa sasa tuko na majadiliano na Benki ya Maendeleo ya Afrika kuona namna ambayo wanaweza kusaidia ujenzi wa sehemu moja kipande kinachoelekea DRC, Rwanda na Burundi, na nimeambiwa kwamba baada ya kipindi hiki tutakuwa na mkutano.
And I'm told that after this session, we are going to have a meeting. So we thought that is better we have this presentation as part of technical presentation.
Kwa hiyo tukadhani ni muhimu tuweze kuwasilisha pia hii sehemu ya reli.
Now, the second reason why we bring railway, Her Excellency, is
Lakini sababu ya pili kwa nini tunazungumzia reli, Mheshimiwa Rais,
a question of synergy between roads and railway.
tunataka kuunganisha. Kuna muungano kati ya barabara na reli, na uhusiano huo ni muhimu sana.
And that synergy is very important. I know the Vice President is talking about integration, part of the contribution or part of the 5 C's of African Development Bank is integration industrialization.
Tumesikia makamu wa rais akizungumzia kuhusu mtangamano ambao unachangiwa na vipaumbele vitano vya Benki ya Maendeleo ya Afrika. Lakini akasema kuna mtangamano na ukuzaji wa viwanda, lakini huwezi kuyataja hayo bila kutaja reli.
And that you cannot talk about industrialization or integration without talking about railway. So Her Excellencies, government, they are putting a lot of money in terms of investment to the railway.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, benki inatoa fedha nyingi kwa ajili ya reli na
So far, they put more than $7.2 billion US investing for the first phase.
wameshatoa zaidi ya bilioni 2.
But we are going to have a second phase.
Na sisi Tanzania tutakuwa na fezi kadhaa.
The first phase is from Dar es Salaam all the way to Mwanza. That is, we are aiming to link with Uganda, Kampala.
Tunayo awamu ya kwanza kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza, ambapo tunataka kuunganisha na Uganda kule Kampala, lakini katika awamu ya pili itakuwa tunatoka Tabora hadi Kigoma, ambayo inatuunganisha na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Burundi na sehemu ya Rwanda.
But the second phase will be from Tabora to Kigoma. That's aiming to link DRC, Burundi, and part of and Rwanda. The vision behind, the thinking behind what you see is that for African, for the region to be able to trade, we should be able to cut down cost, logistic costs, and also cut down transit time between our port to our neighboring country, but also to make our road much more sustainable.
Na dira yetu, malengo yetu, kwa tunachoona ni kwamba kwa ajili kwa Afrika kuweza kufanya biashara miongoni mwao, lazima tupunguze gharama za usafirishaji, lakini tupunguze pia muda wa kuvuka mipaka yetu, lakini pia kufanya barabara zetu zidumu kwa muda mrefu, kwa sababu mizigo mikubwa lazima isafirishwe na reli, lakini hii itafanya barabara zetu zidumu kwa muda mrefu, kwa sababu ukiangalia ukubwa wa nchi zetu unaweza kuona kwamba inakuwa kuna maana kubwa au kuna ufanisi mkubwa kiuchumi kuwa na reli.
For the heavy cargoes, just go to the railway. But also that complement for our road to be much, much more sustainable, we need the railway, especially if you look on the geographical size of our country. You could see it makes much more sense or economic sense to have the railway. Her Excellencies,
Na Mheshimiwa Rais,
as all you have seen on the video and the presentation was done by colleague, what really does it mean?
kama tulivyoona sote katika video na katika wasilisho la ndugu yangu hapa,
That is leadership.
haya yote ndio yanamaanisha uongozi, na tunayafanya haya kwa ajili ya uongozi.
It's happening because of leadership. And we thank our Excellency Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, for her effort to see that all this happen.
Na tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada zake kuhakikisha haya yote yanatokea.
And the last, Her Excellency,
Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais,
I know a President of African Development, the Development Bank is much more, Dr.
ninatambua kwamba Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, Dr.
Adesina, is very passionate when it comes to transforming African agriculture into a real business.
Adesina ana hamasa kubwa katika kubadilisha sekta ya kilimo, kuleta mageuzi kwenye sekta ya kilimo.
And we are very convinced that the effort by Her Excellency of making the integration between the ports and our neighbor countries will facilitate that idea to make it much, much more practical.
Na jitihada za Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika kuweza kuhusianisha bandari na kupeleka miundombinu kwenye nchi jirani itarahisisha zaidi maendeleo ya sekta ya kilimo.
Thank you.
Nawashukuruni sana.